So God is not a problem.
Kwa Mungu sio tatizo.
Job, he was crying and God, he heard his prayer.
Ayubu alikuwa akilia na Mungu alisikia maombi yake.
But you, you are crying, God not hearing your prayer.
Lakini wewe unalia lakini Mungu hayasikii maombi yako.
Watch the life of Job and watch your life.
Yaangalie maisha ya Ayubu na angalia maisha yako.
You see something's wrong somewhere.
Unaona kuna kitu hakiko sawa mahali fulani.
God, he visited Job
Mungu alimtembelea Ayubu
and he multiplied him
na alimuongeza zaidi ya alivyokuwa.
more than before. Why?
Kwa nini?
He was a voice.
Alikuwa ni sauti, alikuwa ni miguu, alikuwa ni wimbo, alikuwa ni chakula.
He was a feet. He was the song. He was the food. It's your time now as a children of the Most High God
Ni wakati wako sasa kama watoto wa Mungu aliye juu
to open your eyes, to open your ear, and to be a feet to the disabled,
kuyafungua macho yako, kuyafungua masikio yako na kuwa miguu kwa walemavu,
to be a song to the widow,
kuwa wimbo kwa wajane na kuwa sauti kwa watu wasiokuwa na sauti, kuwa mshauri kwa watu waliovunjika mioyo.
and to be the voice of the unvoiced people, to be the advice from broken heart people. It's your time.
Ni wakati wako sasa.
Jesus Christ loves you.